Tunajua sote kwamba Burundi imetuma majeshi yake takriban 10,000 mpaka 12,000 ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Yako majeshi mengi sana ya Burundi ambayo yamezagaa. Burundi haiwezi kunyamaza kutokuidefend Kongo kwa sababu inajua 100% hasara anayoipata Kongo vivyo hivyo ni hasara ya Burundi. Kisiasa, mfumo wa vita vinavyoishambulia Kongo ni mfumo wa vita ambao utakwenda kushambulia Burundi. Kwa hiyo Burundi anapokuwa anapigana katika ardhi ya Kongo, anatumia jasho la damu, si kusaidia Kongo, lakini pia anajipigania yeye mwenyewe, kiasi kwamba hata kama FARDC ya Sud Kivu itainua yote mikono juu ikasema hatutapigana tena, ili mradi jeshi la Burundi limepewa ruhusa ya kupigana ndani ya ardhi ya Kongo, itapigana kwa tone na kwa damu, itapigana tu, kwa sababu majeshi ya Rwanda kuja huku Sud Kivu hawaji tu kwa sababu ya kuja kupiga Kongo au kukamata Bukavu, wajisikia wanakamata Bukavu na Uvira na Baraka. Mdomo wao na lengo lao pia ni kuangalia Burundi. Kwa hiyo RDF iko pamoja na Red Tabara. Red Tabara wakiambia RDF ya Rwanda kwamba tunawasaidieni, tunapigana pamoja na ninyi, lakini si mnajua Burundi lazima tuende. Sasa sikiliza, siku za hivi karibuni RDF M23 imeimba sana kwamba wanakwenda kukamata Bukavu, wanakwenda kukamata Bukavu. Lakini katika hesabu zao za kivita, baada ya kuona kwamba Bukavu imekuwa na majeshi mengi ya kizalendo ambayo yako tayari kupigana, imekuwa na majeshi mengi ya Burundi ambayo yako tayari sana kupigana, ila katika hesabu za kivita Rwanda wako very technical sana, wanajifunza vita, hawaendi kwa msukumo. Wakaja kuona nguvu iliyo kubwa ya Sud Kivu haitokani na FARDC. Wakaja kuona kijeshi nguvu kubwa iliyoko Sud Kivu ama Kivu Kusini, hii nguvu inatokana na nani? Na Burundi. Achana na Tanzania, lakini Burundi ndo amejiingiza katika vita hivi 100%. Baada ya wao kupiga hesabu hiyo, wakaja kugundua jambo lingine kwamba sasa hivi wazalendo wa huku Kivu ya Kusini wanavyopigana na wanavyojihamasisha kupigana ni kama, pamoja na kwamba wanahitaji msaada kutoka FARDC, ila Rwanda imekuja kugundua kwamba wamekuwa na msaada mwingine tofauti na FARDC, na katika mahesabu yao yote wamekuja kuona Tanzania haiwezi kuwasapoti kiasi hichi, ila wakaja kuona ni Burundi. Na hata kama Tanzania inaweza ikasapoti wazalendo kiasi hichi, basi Tanzania itapitia ndani ya Burundi, kwa maana Burundi ndio imeonekana hadharani, Burundi inakuja inawapa wazalendo. Kwa hiyo katika hesabu zao za kijeshi sasa M23 wakaona tukija kwa mfumo tunaokuja nao kwamba hivi tumekamata wapi Minova, tuje tukamate Kavumu, tushuke tuingie Bukavu, vita vitakuwa vigumu. Ili kupunguza ugumu wa vita hivi, hesabu zao wakasema tuwazubaishi kuongelea habari za Bukavu, lakini sisi tudetourne tuje kukamata Uvira. Kwa hiyo hesabu zao zikawa kwamba wakikamata Uvira, wakakamata Kamanyola, Plaine de Ruzizi, manake bonde la mto Ruzizi, ambalo bonde hili ndilo linalounganisha Burundi na Kongo kupitia Katumba, watakuwa wamezuia moja kwa moja vile vikosi vya Burundi vinavyotoka Burundi kuingia ndani ya Kongo kwa ajili ya kuja kusaidia Kongo. Kwa hiyo hesabu zao zikawa hizo, wazuie hiyo njia ili wale askari wa Burundi walioko ndani ya Burundi, walioko ndani ya Kongo wajikute wako ndani ya Kongo, hawawezi kutoka. Kwa hiyo watapigana tu hao, na vile vikosi vingine vya Burundi vitakavyotoka Burundi kuja kupigana ndani ya Kongo wakutane moja kwa moja na ukuta, wasiingie kirahisi. Kwa hiyo wazibe nguvu inakotoka ya kuja kupigana huku Kivu Kusini. Hayo ndio mahesabu waliopiga, na ndio maana wachambuzi wengi wa siasa na wenyewe na sisi wenyewe wazee wa habari mbichi tumeliongea hili mara nyingi. Ili Kongo ashinde vita hivi na M23, lazima ipigane kwanza kule kwenye mipaka, izibe ile mipaka kule wanakuingilia M23 ndani. Kongo ikidhibiti kule M23 wakakosa jeshi la akiba la kuja kuwasaidia hawa walioko ndani, wataishiwa nguvu na watakufa kwa maana hawana msaada wa kutosha. Ndizo hesabu ambazo wamepiga RDF M23, na hili wamelifanya kimya kimya. Ina maana Uvira ingekamatwa bila watu kujua Uvira inakamatwaje.
Kwa maana watu wote wa Kivu ya Kusini macho yao wanaangalia Kavumu imekamatwa, Kavumu waone wamesogea Bukavu, ndo Uvira waje kuona wanakuja sasa Uvira. Sasa wao wakawaachia hicho kiporo waje kustukia tu Uvira imekamatwa. Na askari wa FARDC ambao wako Uvira, wale wasaliti tayari kabisa kwenye mtego huu walikuwa wameshaingia usaliti ule ule kama kawaida. Sasa nitaficha baadhi ya maeneo, sitataja majina, mambo haya yametendeka wapi, kwa maana jeshi la Burundi liko very professional sana, na alikuwahi hata kutoa taarifa hizi kwenye vyombo vyake vya habari, kwa maana inafanya vitu vyake kisiri, ila kwa sababu wazee wa habari mbichi tunapewa habari kutoka kwenye vyanzo mpenyezo, tunapewa kutoka maeneo sahihi. Sasa kilichotokea, jeshi la Rwanda RDF wakachukua njia za kupenya za mpenyo ili waje kufanya mashambulizi katika jiji la Uvira, wakamate Uvira. Bahati nzuri jeshi la Burundi likapata taarifa hiyo. Lilipopata taarifa hiyo, jeshi la Burundi likajitega vizuri, na walivyojipanga vizuri katika hayo magari 10 ambayo RDF M23 alikuwa nayo, mawili yalikuwa yamebeba tu vifaa. Ngoja tuende taratibu. Magari mawili katika hayo yalikuwa yamebeba vifaa, maana yake yalikuwa amebeba ni container, maana yake yalikuwa amebeba vifaa vya jeshi katika magari mawili. Yale magari mengine 8 ndio alikuwa amebeba sasa askari. Maana yake ilikuwa mission ya Uvira ikamatwe na magari 8 ya askari. Sasa unaweza ukafanya makadirio yale matraki maroli makubwa makubwa. Kwa hiyo kama gari moja linaweza kuwa likabeba askari kama 100, kama 200, kama 100 na kidogo hivi, wakarundikana mle au 200, 300. Kwa hiyo walikuwa askari wa kutosha. Waliingia vizuri sana kwenye 18 za jeshi la Burundi, vizuri sana, na jeshi la Burundi likafanya kazi iliyotukuka. Sasa nitakuficha wamefanyia sehemu gani, hilo sitaliongea, lakini pia nitakuficha wangapi walikamatwa mateka katika hao, lakini pia nitakuficha wangapi wamekufa, ila nikupe taarifa kama ilivyo nilivyopewa niiseme. Hao jamaa waliingia vizuri, yani wakazolewa vizuri na wakazimwa vizuri. Maana yake ninavyoongea na wewe, kama jeshi la Burundi lisingefanikiwa kuzima huu moto na kuwadhibiti haya magari 10, jiji la Uvira ndani ya wiki hii, ikiwezekana weekend hii ya hii wiki tunayoanza hii weekend, jeshi la Uvira ingekuwa mikononi mwa M23 RDF. Kwa hiyo niombe mahala popote ulipo upige bravo moja matata sana kwa jeshi la Burundi. Piga bravo kubwa sana. Bravo. Yaani ipe jeshi la Burundi bravo kubwa sana Uvira. Yaani ingetekwa hivi hivi na watu wangeshangaa. Na baada ya Uvira kutekwa ndo sasa walikuwa wamepanga warudi sasa wapi? Warudi sasa Bukavu. Kwa maana hapo wangekuwa wamezuia mashambulizi na vikosi na nguvu kutoka Burundi inayokuja Kongo. Niombe bravo moja matata sana jeshi la Burundi CNDD FDD, wape bravo CNDD FDD vizuri sana. Unajua Ndayishimiye sio raia kama Tshisekedi. Ndayishimiye rais wa Burundi ni general, ni askari, anajua utafiti wa kijeshi, anajua kupanga vita kijeshi. Yeye hasubiri kuambiwa ambiwa na majenero, anajua cha kufanya. Kwa hiyo mpaka sasa hivi jeshi la Burundi limepata vifaa vingine vingi kupitia jeshi la Rwanda. Maana yake walikuwa wamekuja hapa Uvira katika vifaa ambavyo vimekamatwa ndani ya hizo roli mbili. Maana yake walikuwa na mitambo pia ya kuweka kwenye bandari ya Uvira ili kwamba wawe na uwezo wa kucontrol lile ziwa Tanganyika kwa upande wa bandari ya Uvira. Kwa hiyo hata kama majeshi ya Burundi angetumia meli, kwa hiyo wawe na uwezo wa kushambulia meli hizo kupitia milima ya Uvira. Kwa hiyo watege kule kwa ajili ya kufanya hata mashambulizi ya ndani ya maji, wadhibiti eneo la maji. Kwa hiyo kama wangedhibiti eneo la maji kupitia bandari ya pale wapi? Pale Uvira, vita ingekuwa hata rahisi sana hata pale Baraka. Hiyo ndio mahesabu yao. Vita ingekuwa rahisi sana hata pale wapi? Baraka. Kwa sababu gani?
Kama wangepata meli ya pale Uvira yoyote na vimara ambapo kupiga Baraka kupitia nguvu ya majini kwao ingekuwa rahisi. Yaani Wanyarwanda wana plani vita, ndugu zangu. Yaani vita ni mipango, vita sio kukurupuka. Yaani watu wana akili kuliko mfano. Na ndio maana mara nyingi wachambuzi tumekuwa tukiambia majeshi ya wazalendo na askari wengine, uweze kusubiri adui afike ulipo ndo anze kupigana naye. Atakuja kufika ulipo ameshapanga mipango zaidi ya vile ambavyo ulikuwa unafikiri wewe. Hebu fikiria kama wangeweka meli pale kwenye ziwa Tanganyika, manake wangepigana kiasi kikubwa. Majini wana nguvu, ardhini wana nguvu, kwa hiyo ingekuwa hivi. Kwa hiyo hicho ndicho kilichotokea. Na jeshi la Burundi hivi tunavyosema na wewe, kule Burundi wanakunywa bia vizuri sana, hawana stress, hawana mashaka, raha zao kama zote. Lakini pia jeshi la Burundi lilioko ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wenyewe wanashangilia katika ushindi huu ambao wameupata. Sasa katika utafiti ambao tumeufanya, lakini pia kwa kutoka kwenye jeshi la Burundi lenyewe ambalo wako kwenye tukio hilo, lakini pia wamegundua katika yale baadhi mateka ambao wamekamatwa katika shambulizi hilo, ambushi hiyo, wengi wanaeleza kwamba ni Wanyarwanda wa Rwanda ndio, lakini wako vijana wengi wa aina ile ya Wahutu. Wako vijana wengi wa aina ile ya Wahutu. Kwa hiyo Paul Kagame pamoja na kwamba anatumia watu wa jamii yake, lakini pia anawatumia sana watu wa jamii ya Kihutu katika vita vya Kongo, kwa maana yeye haoni kama ni hasara, akijua watakufa na hata wakifa atakuwa kama pia anatumia mbinu hiyo ya kuendelea kuangamiza. Wamekufa mchanganyiko, lakini vijana hawa wameeleza mambo mengi wakisema namna ambavyo wanavyozolewa na kupelekwa, kuzolewa na kupelekwa. Kwa hiyo ni hasara iliyo kubwa hata kule Rwanda. Vifaa vingi Burundi imekamata, askari wengi wa RDF wamekufa, askari wengi wamekamatwa mateka. Bravo jeshi la Burundi, bravo sana, bravo sana kwa kuikomboa Uvira. Sikutaka taarifa hii niongee kwa maana ningeweka jiji la Uvira mpanike. Na ninajua wanapokuwa wanasikia habari mbichi hii jioni, wengi wangeshangaa, kumbe ingekuwa hivi, kumbe tungekamatwa. Ndio, hili alijatokea ndani ya jiji ya Uvira, hapana, lakini limedhibitiwa katika barabara na njia ambayo RDF walikuwa wanaikamata ya kudeborde, kudevie, kuja ili waje kushambulia Uvira. Kwa hiyo walitaka waenee kwanza kwenye mapori ili waweze kuona watashukaje ndani ya Uvira, watatokeaje upande ule na upande ule kukamata Uvira, lakini jeshi la Burundi limezima hilo. Na hili ni jambo ambalo limetupa picha halisi kwa nini Ndayishimiye hakuweza kwenda Tanzania. Mwanaume hawezi kwenda na yeye kusikia raha kupiga mapicha wakati nchi yake inataka kushambuliwa. Mambo yako mbamba, mambo moto, mambo moto. Watu wa Mungu, tuombee nchi zetu. Niombe wachungaji wote mlio Jamhuri ya Rwanda, Republic of Rwanda, tuombee nchi zetu. Wachungaji waliopo katika Republic ya Congo, tuombee nchi zetu. Wachungaji waliopo katika Republic ya Burundi, Tanzania, tuombee nchi zetu. Ukanda huu una shida iliyo kubwa sana. Hilo ndilo ambalo limetokea maeneo fulani huku Kivu ya Kusini, na jeshi la Burundi tunalipongeza katika kazi hiyo kubwa sana walioifanya. Ni kazi kubwa sana walioifanya. Lakini pia tukija katika huku Kinshasa sasa, kuna askari wa FARDC 75, 75 solda FARDC, baada ya jiji la Goma kukamatwa. Baada ya jiji la Goma kukamatwa, mahakama ya jeshi la Kongo imefanya utafiti na kugundua ukamataji hauwezi kuwa namna hii. Kwa hiyo wamezuia askari 75, hivyo wamepandishwa Kinshasa kwenda kujibu kwa nini Goma imekamatwa. Ila mimi mpaka hapo sijaona kama hilo litaleta suluhisho iliyo kubwa, wala litaleta suluhisho iliyo kubwa. Hiyo ni taarifa nitaka nikupe. Lakini ngoja nikwambie sasa, Ufaransa umepata aibu iliyo kubwa, na kila siku inapoitwa leo, Ufaransa na Uingereza wanajitahidi sana watafanyaje ili kuficha aibu ya Paul Kagame inayoendelea ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini kwa sababu maji yakishafika kwenye shingo, yani kuyaogelea Inakuwa uogelee tu, kwa maana huwezi kutembea tena. Yameshafika kwenye shingo maji, lazima uogelee, hauwezi kutembea. Ndicho ambacho kinakuta Ufaransa, ndicho ambacho kinakuta Rwanda, ndicho ambacho kinakuta hata nchi ambazo ziko nyuma ya Rwanda. Kikao ambacho kilikuwa kimepangwa Tanzania na kilichopangwa Tanzania na kusimamiwa Tanzania ni kikao ambacho kimepewa msukumo mkubwa sana na hizi nchi za wazungu ili kifanyike kikao hicho. Walilenga nini ndani ya kikao kile? Walitaka zaidi sana yale mambo mawili makubwa yaliyosemwa ndani ya kikao yatimie, likiwepo jambo gani? Kwamba cessez-le-feu, kwa maana kwamba ceasefire, wasimamishe vita, lakini pia Paul Kagame na Tshisekedi wafike mahala waelewane kwa namna fulani hivi, na watakapoelewana kwa namna fulani hivi, katika ile ongea ije kubainika kwamba tatizo la Kongo sio tatizo la Rwanda, ni tatizo ambalo lipo kati ya Wakongomani na Wakongomani, ili Rwanda na Paul Kagame aendelee kubaki kama mtu ambaye anasemwa tu lakini hahusiki sana katika vita hivi. Hiyo ndio siasa ya OTAN ama nchi za wazungu ambazo zinasapoti Rwanda. Walitaka hicho kitokee ili Paul Kagame aendelee kubaki na kautu fulani, na hata kama vita vitafika mahala vikaisha, hata kama wanaweza kafika mahala majeshi ya Rwanda yatoke ndani ya Kongo ama vita viendelee, lakini wamsafishe Paul Kagame asionekane kama yeye Rwanda anahusika. Sikiliza nifuate vizuri. Sasa kilichotokea ni kitu ambacho kimeonyesha vita vimeingia katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Asikudanganye mtu yeyote aliyesomea siasa, anayejua siasa, ameona kwa macho kwamba vita havina A, havina B, vimekwisha kuingia. Sio Kongo peke yake, Afrika Central na Afrique de l'Est, vita vimeonekana hadharani. Wakati ambapo Lourenço Angola anamuomba Paul Kagame, njoo tuzungumze, uzungumze na Kongo, yeye kama msuluhisho. Mara kadhaa Paul Kagame amekuwa akikataa kwenda Angola kuongea na rais wa Kongo. Wakati anakataa kuongea na rais wa Kongo, kila akiojiwa anasema niende tu kupiga picha, ni vitu ambavyo havina sense, niende tu kupiga picha, naonekana napiga picha. Okay. Sasa kikao ambacho yeye Paul Kagame ndicho alichokisukuma sana kifanyike cha EAC ama EAC, ambacho Ruto ndio rais wa EAC hivi. Wafaransa wakamsukuma sasa, nenda hapo ndipo pazuri. Sikiliza, naona kilichotokea. Yeye Lourenço wa Angola ambaye anahesabiwa katika washauri wa mgogoro wa Kongo hakuenda. Rais Tshisekedi Fatshi Beto ambaye ndiye Sterling wa mgogoro mwenyewe hakuenda. Ndayishimiye ambaye ndiye amevaa na yeye mgogoro kama wa kwake, na wazungu wote wanajua Ndayishimiye anapigana ndani ya Kongo, wanafikiri Kongo ni ya mama yake, hakuenda. Ramaphosa wa Afrika Kusini ambaye na yeye ndo anaonekana sasa hivi mgogoro huu ameuchukua kama wa babu yake, hakuenda. Kama Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa ndani ya mkutano ule, ni kwa sababu ulifanyika nchini mwake. Mikutano aliyoalikwa Paul Kagame Angola na Lourenço, na yeye alikuwa anatuma tu wawakilishi, lakini yeye asiende wakati anahitajika yeye. Sasa ndicho walichokifanya wenzake. Mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu ni mchungu. Sasa alikosa kwenda Angola yeye mwenyewe tu, ila leo marais karibia watano hawakwenda kwenye ule mkutano. Sasa hiyo kwa watu ambao wanajua kuona vitu, sasa hiyo ndio inaitwa punition personnelle. Hiyo inaitwa sio punition personnelle, hiyo ni punition universelle. Universal punishment. Hiyo sasa kutokwenda kwa marais hawa, hata wazungu, maana yake wamekwenda kuona nchi zote ambazo zinasapoti Kongo, marais wote ambao wanasimama na Kongo hawakwenda kwenye ule mkutano, wamedelegate watu, wametuma tu wawakilishi, pamoja na kwamba waliushiriki kupitia Zoom. Hilo likawapa picha moja kwa moja, hali imechafuka kuliko mfano. Kama Ramaphosa anaweza kuogopa kuja ama akavizarau, Ndayishimiye akaogopa kuja ama akavizarau, Tshisekedi akavizarau, sijui Lourenço akavizarau, nchi imeharibika. Afrika Mashariki na Kati imeharibika. Na hawa wote nilio wahesabu, hakuna aliye anayekula sahani moja na Kagame. Ndugu zangu Wanyarwanda, mimi ninawapenda sana. Ninapokuwa ninaongea habari za siasa, huwa siongei nichapie chapie watu fulani wafurahi, watu fulani wachukie. Mimi ninaongea d'une façon professionnelle.
Ukiona hali kama hizi zimeanza kufika ndani ya nchi, hata kama ni nchi yako, ukiwa na wakati wa kutulia tu, achana na ushabiki. Ukiwa unaangalia hali kama hizi, utasema mambo sio sawa. Kwa kuwa Kongo na Tanzania wanapakana kwa ziwa Tanganyika, atalindaje mipaka yake? Je, abaki tu Kalalangabwe, abaki Kagongo, Mwamgongo, Mtanga, abaki tu Kibirizi hivi? Kwa kuwa Kongo imempa nafasi bwana, unaweza ukalinda mpaka wako hata ukisimamia ndani ya nchi yangu, njoo ujilinde. Tanzania na yeye hivi JWTZ kama utitiri wanaingia ndani ya ardhi ya Kongo kuja kulinda mipaka yao kupitia ardhi ya Kongo.
Afya Quality International ni mabingwa wa tiba za uzazi kwa wanawake kwa matatizo kama vile UTI sugu na fungus sugu, PID, ugumba au kutokushika ujauzito, mimba kuharibika, kuziba kwa mirija ya uzazi, harufu mbaya sehemu za siri, kukosa ute wa kutosha, maumivu wakati wa hedhi, kukosa hedhi, hedhi isiyokuwa na mpangilio, maumivu wakati wa tendo, kukosa hamu ya tendo, kutokwa na uchafu sehemu za siri na kadhalika. Jipatie tiba bora sasa ili kumaliza tatizo. Dawa zetu ni za uhakika, pia ni za kipekee sana kutibu changamoto ya uzazi kwa wanawake. Tunatibu tatizo la muda mfupi na muda mrefu pia. Wasiliana nasi kwa namba 0742082881 au 0628776494. Tunapatikana Arusha mjini, maeneo ya Mianzini. Mikoani pia tunatuma kwa njia ya basi. Gharama za usafirishaji zinalingana na mahali ulipo. Unaweza kutufuatilia Instagram na Facebook kama Afya Quality International.